Kuu ikisema kwamba pesa hizo zitatumika kuwalipa wanakandarasi wadogo wadogo, vibarua na marupurupu ya wafanyikazi. Akihutubia wanahabari katika makao makuu ya gavana mjini Kilifi, Gavana Gideon Mung'aro pia alifanya mageuzi katika baraza lake la mawaziri. Katika ugeuzi wa baraza la mawaziri, Mung'aro alimteua Yaya Shosi Ahmed kuwa waziri wa fedha ambaye alichukua nafasi ya Raymond Ngala ambaye aliwekwa kwenye idara ya biashara, utalii na utamaduni.
Benjamin Bineni Wasige ambaye kufikia jana imepata disbursement ya September na ya October. So it will easy us. At least we can pay our Fuliza to the banks we have taken money to pay workers and we can pay few vendors. Naambia pole wale suppliers wote kwa sababu najua wamekuwa na muda bila pesa. Si makosa yangu ama ya serikali ya county. Tumekuwa na uhaba wa pesa, lakini zile zimekuja, tutahakikisha kwamba tunagusa watu wengi zaidi, hasa wale watu wadogo wadogo ambao ndio wamekuwa na shida nyingi sana.
Sisi tunampongeza kwa haya mageuzi ambayo yamefanyika, sababu ukiangalia zile mageuzi ambayo yamefanyika in a professional angle, watu ambao kwamba wametolewa katika department hii wamepelekwa katika department ambao kwamba amesomea hiyo kitu.
Tunataka tu akumpongeza sana gavana kwa sababu pale amefanya reshuffle kwenye upande wa waziri na pia kwa upande wa chief officer. So tunaamini kwamba kwa ile reshuffle ambayo imefanyika, wanakandarasi wetu ambao wamekuwa wakilalamika kwa muda, kwa sababu hata baadhi ya miradi ambayo iko mashinani imesimama kwa sababu wanakandarasi wamewekeza pale na wameshindwa kulipwa pesa zao.
Na washikadau wa utalii kaunti ya Kilifi wamewarai wafanyabiashara katika sekta ya hoteli kupitisha sera za kuchakata takataka, kuokota kumradhi, huku tani bilioni 1 za taka za chakula zikirekodiwa kulingana na shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP. Washikadau hao